Zompa.
Nilikwambia sikutaki, sikutaki.
Unasema mume wako mtaki.
Simtaki, simtaki. Mimi ndio naamua.
Mume wako mtaki.
Simtaki ndio aondoke.
Kwa nini mtaki?
Simtaki.
Kwa nini kwa
Anti kiboko, simtaki.
Kwani si umeshasikia?
Mguu na nini. Mwanamke hayupo wiki ya tatu sijui ya nne, yuko Kibaha anaenda kufanya mishemishe zake nyumbani, haji blaza anafunga, lakini futuru yake imekuwa mtihani. Umeona, zote ni changamoto ambazo anapitia. Kwa mimi nina imani sasa.
Hizi umesema kichwa cha ndoa afu hivyo vingine ni?
Leseni za biashara na pamoja na
Leseni za biashara na hati za nyumba zilizobakia.
Kwa hiyo nyumba zimebakia ngapi?
Nyumba zimebaki mbili.
Ambayo moja ndo ameuza.
Yeah.
Lakini wewe maanake hujalamba hata shilingi 100 kwenye hiyo hela ya nyumba.
Sijalamba hata mia ya nyumba yangu.
Da, pole sana. Unasema kwa swali.
Sasa blaza, mimi kitu ambacho nilikuwa nahitaji kujua kutoka kwako ni kwamba umesema kwamba kuna taarifa ambazo huwa unazipata kutoka kwa watu tofauti tofauti. Kwa mfano labda ni habari gani ambazo huwa unazisikia ambazo wewe zinakuchanganya, labda unahisi kuna kitu hakiko sawa?
Ni kwamba mwanamke wangu ninapata taarifa zake, yule hayupo Kibaha na yupo hapa hapa Dar es Salaam Mwananyamala.
Ndio. Kwamba hayupo Kibaha.
Yaani kivipi yani?
Kivipi hapo?
Yaani kwamba anakaa na kibenteni pale Mwananyamala. Yaani taarifa zao zote ninazo na huyo mtu pia ninamfahamu.
Kwamba dakika hii tunavyoongea na wewe umepewa taarifa kwamba hayupo Kibaha. Hizo habari unazisikia hizi wiki tatu zote kwamba anaishi na Kibenteni Mwananyamala.
Ndio. Ndio, wiki nne zote alizoondoka hapa anakaa Mwananyamala.
Yaani sasa samahani, kuondoka ameondoka mazima au uaga anarudi afa anaondoka tena?
Anaweza akakaa muda atakayojisikia yeye kurudi, anarudi, anakaa baada ya siku 2 au 5 anaondoka.
Anaondoka zake. Da. Kwa sasa huyo umesema huyo jamaa unamfahamu, yaani unamfahamu kabisa, yani mna ukaribu au ni kwa kumjua tu kwa kupitia watu?
No, sina ukaribu naye ila taarifa zake zote ninazo. Mpaka picha yake hapa ninayo, naweza kuonyesha.
Yaani hadi picha yake.
Picha yake ninayo.
Hadi picha yake. Bwana Kibenteni picha yako ipo. Kuna hapo vijana ndo waga wanafeli hapo.
Ndio muone bwana huyu jamaa.
Huyo hapa.
Da. Ndio huyu hapa.
Tozi huyu, tozi huyu.
Da.
Mnyamwezi kabisa.
Da. Bwana mtazamaji, huyu hapa jamaa.
Huyu ndo Kibenteni. Halo.
Bwana mambo ya chekeshi.
Naisema kweli mtihani.
Mtihani mzito.
Mtihani, mtihani mzito. Kwa hiyo bwana huyu bwana ndo amemfungia shemeji yetu wiki tatu.
Wiki 4, yani mwezi.
Wiki 4, mwezi mzima.
Shemeji muda huo anasema yupo kwenye biashara zake Kibaha.
Anarudi tu kuja Kibaha.
Shemeji anashindwa kupika futari mwezi wa Ramadhani, huwa anasema yuko Kibaha jamaa.
Kaenda kufungiwa.
Lakini shemeji anasema pia kwamba ameuza nyumba. Bila shaka nakuta hela zinaishia huko huko.
Na yani hapo bila shaka hela zinaishia huko yani.
Ndio hela zinaenda kwa kijana.
Yani kama
Sasa huyo kijana ana pesa gani ya kumpa?
Sasa brother, labda we ni mtu gani wa ambaye amekupa hizo taarifa ili tuangalie uaminifu wake labda.
tunaweza tukampata na sisi huyo mtu tunaweza tukajua mawili matatu, au ikiwezekana anaweza akatusaidia tukafika au eneo husika.
Au tayari wewe mwenyewe unapajua hadi kwa jamaa
Hapana, mimi sipafahamu ila kuna mtu ambaye ananipa taarifa hizi ndio anapajua yeye, anajua kila kitu.
ambaye ni nani au ni mshikaji tu?
Ni mshikaji wangu pia.
Anakaa maeneo huko huko.
Anakaa maeneo yale ndio.
Kwa hiyo kiufupi yani jamaa anaweza akatutumia sisi location tukaenda.
Yaani si anaweza akaja tukaenda naye.
Kama anaweza akaja tukaenda naye au tunaweza tukapata mawasiliano yake. Kama anaweza kuja tukaenda naye pia inaweza ikawa heri, au kama tunaweza kupata mawasiliano yake akatupa location tukafika ile eneo.
Au tumkute huko huko, yani vyote sawa, yani si mradi tufike ile eneo.
Anaweza akaja, tunaweza tukawasiliana naye akaja, tukaenda wote.
Sasa brother,
Mimi mwenyewe natamani kwenda kule nikaone, mwenyewe nikashuhudia kwa macho yangu.
brother wewe usiende kwa sababu wewe si una matatizo, unaumwa.
Hali yako hii sio nzuri.
Lazima niende, inaniuma. Ni mke wangu yule, mkumbuke.
Sasa ndio mke wako brother, mgusi unaumwa brother. Sisi tunaweza tukaenda kulimaliza na tukajua ukweli, tukakuletea ukweli wote ukauona.
No, nitafosi niende, japo hali yangu mbaya, nitafosi niende.
Yaani unaweza ukaenda kule afu ukatokea ugomvi pia ukazidi kuwa katika hali mbaya.
So unajua maana hapo unajua hapo tunaenda kufumania. Kwenye kufumania kuna mambo mengi sana. Naweza likatokea lolote. Au unasemaje Zompa?
Kiukweli hapo bwana kuna yani hakuna yani hakueleweki kwenye mafumanizi, lolote inaweza ikatokea.
Hivi ndugu yangu nikuulize, wewe umeoa?
Mimi sijaoa bado na.
Hujaoa eh? Una mtoto?
Hapana, sina mtoto. Mimi mwenyewe ndo mtoto.
Ndio maana huwezi kunielewa nini mimi napitia.
Huwezi kunielewa hata kidogo.
Ah, basi kia kama brother mwenyewe si amelizia kwenda.
Sikia, hata mimi nitaka niongee kitu kwa sababu kama yeye mwenyewe amekunjua nafsi yake anahitaji kwenda, basi haina shida.
Wao si amelizia mwenyewe kwenda.
Lakini mimi namuonea huruma hali yake.
Mimi nina imani hamna kitu kitaharibika.
Sasa lakini brother alisema kwamba amekaa miezi 9 hapa kitandani.
Tutaenda naye.
Kutoka labda ni kwenda kwenye mazoezi tu ndio utaweza huo umbali brother kwenda huko na purukushani zote.
Basi kwani tunaenda kwa miguu. Ila tu mimi
Usafiri upo, usafiri upo, tunaweza kwenda.
Anaweza kasurvive.
namuonea huruma hii hali yake.
Tunaweza kwenda.
Haina shida, tunaweza kaenda naye tu hilo yake mwenyewe riziki, basi tuende naye ili ikawe vizuri zaidi. Pia tukiwa naye kuna kitu kinaweza ikawa kimeongezeka.
Mimi nawazo tusiende sasa hivi. Sasa hivi unajua ni mapema sana hii. Maana hii ni saa 12 au saa 1. Kwa ajili gani tusisubirie midnight usiku ambao tunajua lazima watakuwa wamelala ndani?
Ndio, na mimi pia hapo hapo nilikuwa naomba, kwa sababu sisi pia tumefunga, umeona bwana, kwa muda huu na blaza tunaweza tukatafuta sehemu tukafuturu kabisa na nini, tukaweka mambo sawa, alafu tukaweza kuingia wakati
Ndio.
Ya tukaweza kudondoka kweli.
huo mwafaka.
Kwa inabidi tukafuturu naye.
Ya, tunaweza kwenda kwa futuru naye, alafu baada ya hapo kufika eneo husika.
Basi brother, kwa kuwa huyo rafiki yako bado hajafika, sisi twende pamoja na wewe tukafuturu, afu tukishafuturu tusubirie midnight ndo tukafanya hilo jambo.
Kiukweli mimi nimefurahi uwepo wenu hapa.
Ndio.
Kiukweli naamini kama mtanisaidia nitakuwa mtu mwenye furaha sana. Nitakuwa mtu mwenye furaha sana.
No, usijali.
Kwa hiyo naombeni mnisaidie katika hilo.
Hamna shida.
Hilo limeisha brother, usijali kabisa.
Usijali brother, bwana wewe bwana, sio mwana mwenzetu, na changamoto kama hizo zinaweza kumkuta mtu wowote saa yoyote. Hata sisi pia pengine tunaweza katukuta katika safari yetu ya maisha. Kwa sisi kwa sababu binadamu tutasaidiana, kila kitu kitakaa sawa inshallah.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Basi hapa hamna shida. Hapo brother, ngoja tutafute sehemu ili wewe ukafuturu, alafu kuhusu hilo jambo ni tulifanye usiku. Yaani usiku manake sasa hivi tunaweza tukaenda tukaje kama wameenda kujirusha viwanja au wameenda sehemu, ila usiku lazima watarudi kulala. Na kwa kuwa umesema una info zote, tuwasiliane pia na wewe jamaa tunaniu.
Ni hata mkisema saizi mimi niko tayari.
Yeah.
Sio sasa hivi. Sasa hivi tunaweza tukapoteza.
Tunaweza tukawakosa.
Hapo kipindi tunafuturu, ina maana kipindi tunaenda kufuturu sasa ndo tupate na mawasiliano ya mshikaji na nini, ikiwezekana mpaka tunamaliza kufuturu anaweza kawa ameshafika.
Tuwasiliane naye ndio. Umenipata?
Sawa.
Si fresh.
Sawa, mimi sina shida.
Bana mtazamaji, sisi tupo hapa Kijitonyama nyumbani kwa brother Shabani hapa. Yeye alikuwa ni mchimbaji madini. Sio alikuwa ni mchimbaji madini kwa sababu ukipona si utarudi kuendelea brother? Au alikuambiaje nani madaktari?
Inategemeana na hali yangu itakuwaje. Kama nikipona inshallah Mwenyezi Mungu atanijalia nitaendelea. Maana ndo kazi yenyewe ninayoitegemea, ninayoipenda na ndio kazi ambayo inaniingizia mimi kipato. Kwa hiyo lazima niendelee.
Sawa brother. Tulikuwa nyumbani kwa brother hapo ambaye yeye ni mchimbaji madini, Chunya huko Mbeya. Amekutwa na changamoto mbalimbali kwenye ndoa yake, akamtafuta Zompa. Mimi pia niko hapa na oili chafu. Tulia hapo hapo mtazamaji, solution ya hili jambo lote itapatikana. Tambua tu content hii itapatikana kwenye account ya Zompa, Mo Talent na Ivan 17. Tuko pamoja. Sasa hapo tafuta sehemu ukae basi au na atasimama tukijesha au?
Hamna, tunatoka tunaenda kufuturu.
Tutafute sehemu ya kufuturu, maana muda wenyewe ushafika sasa.
Muda ushafika. Basi twende brother, basi twende tukusaidie.
Tafute sehemu. Tuongozane tu blaza.
Bahasha yake ungerudisha kwanza pale. Sawa. Kwenye draw hapo aweke vizuri. Mwisho akaja hapa sana anafungua akaondoka nazo.
Hapana, hana funguo yangu. Funguo zote ninazo mimi.
Sogee tu bwana tuangalie. Sasa kama kuna nani ukapata t-shirt bwana baridi kidogo nje huko.
Taratibu. Utavaa hivi hivi kwani?
Kama kuna nguo unaweza kuvaa.
Twende hivi hivi, twende.
Naona nguo ambayo unaweza kuvaa nyingine.
Hauna shati hivi ukavaa maana baridi huko nje.
Ipo.
Hata hii t-shirt.
Hii siko poa tu. Shika maana.
Ya jamani, changamoto kama hizi zinatokea bwana, ndugu zangu. Kwa leo kwa bwana Shabani, lakini kesho kwa wewe mtazamaji. Kwa kikubwa tumuombe tu Mwenyezi Mungu jambo hili liweze kuisha salama, kwa sababu ni mtihani kwa kweli. Mtihani.
Bwana Shabani, bwana pole.
Pole sana blaza.
Mitihani tu. Unachotakiwa usikate tamaa, muombe sana Mungu dua.
Matatizo tumeumbiwa sisi wanadamu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni kumshukuru Mungu kwa kila jambo na kwa kila hali. Yeye Mwenyezi Mungu ndo anajua. Na Mwenyezi Mungu yeye ndo anaelewa nini ambacho mimi nakipitia kwa wakati.
Ni kweli hata kuna changamoto nilikutana nao Morogoro. Sikuweza kuiposti kwa sababu kidogo ilikuwa yani matokeo yake yalikuwa hajakaa vizuri, lakini ilikuwa nzito sana.
Ndio. Nzito. Sawa, lakini wanawake kwa waume si inatakiwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini pia kwa Lesma wajitahidi kuna nio kufuata sheria za nini kidogo.
Ilikuwa nzito sana.
Sasa mtu unamfanyia hivi mwanangu, na ni mwezi mtukufu.
Ya, ndo kitu kikubwa.
Maanake mwezi mtukufu wa dini zote. Kama sio Mkristo basi Muislamu, unashindwa hata kuthamini.
Ya kabisa. Ya kabisa.
Twende brother basi ukafuturu. Alafu tutaenda kuna nini hilo jambo. Taratibu brother, taratibu. Taratibu brother. Tuanze tu chafu. Mwekee brother shati yake fresh. Bana mtazamaji, tunaelekea na brother kufuturu.
Kwa hiyo vipi?
Sasa brother, hapa mimi nilikuwa naona kuna kitu natamani tufanye hapa. So ushamaliza kufuturu nini? Ungejaribu kumpigia shemeji yetu, au sio? Ukishampigia jaribu kumwambia kwamba bwana, leo sijapata futari kwa sababu sikuwa na mtu wa kunisaidia kupata futari. Yule rafiki yangu leo hajaniletea futari, afu tuone atalichukulia kwa ukubwa gani, au mnasemaje na point eh?
Da, hiyo no point.
Ya ukubwa.
Sawa, hiyo simu yako Mike.
Ya imewaka.
Ah. Loki loki. Wewe mwambie tu mimi sijapata futari. Yaani niko tu ndani, tuone yeye atalichukuliaje yani. Namba yake?
Andika tu hapo. Andika tu hapo namba tumpigie. Tali na kuchanganya ni iftari.
Oh, iftari bana.
Loudspeaker.
Iftari mwendo wa ngiri.
Na anampigia.
Naweza kaeka kidogo hapo karibu na
Jamani simu inaita.
au zompa.
Watu sikilize alafu tumsikie anasemaje. Simu inaita. Kapokea.
Hello, habari yako mke wangu?
Safi za kwako.
Salama.
Niambie.
Bwana, leo mimi sijapata hata futari ya kufuturu.
Kwa nini?
Maana hata rafiki yangu anayeniletea leo yuko bize sana na sielewi. Basi sijapata mtu hata kuniletea futari.
Unasema?
Yaani mpaka sasa sijafuturu, maana hata rafiki yangu anayeniletea futari kila siku hajaniletea na sielewi yupo wapi.
Kunywa hata maji utakuwa umeshafuturu. Sasa hadi sasa hivi hujapata futari saa 2 kasoro.
Sasa mimi kwa hali yangu hii unategemea au nadhani mimi ningewezaje au ningepata wapi hiyo futari?
Kwani siku zote unapata wapi futari? Kwa hiyo mimi niache biashara huku nianze kuwaza kama wewe.
Bana mtazamaji, huyo sio awala wala mchumba, ni mke wa ndoa.
Halali
Kwa ndoa wa halali, na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, anasema futuru hata maji.
Ah, usinani brother. We sikia brother.
Yaani mimi niache shughuli zangu za dukani huku nije kushughulikia wewe masuala ya kula jamani.
za biashara.
Na wakati hayupo dukani au kwa sababu bado hatujathibitisha.
Hatujathibitisha, lakini kwa maelezo ya blaza kwamba hayuko dukani, na sehemu kule ya duka ndio imetulia kiasi hicho, sehemu ya utulivu, hamna hata heka heka ya watu.
Sehemu ya duka kweli kuna utulivu namna ile, hamna hata sijui naomba change, sijui ni hii shilingi ngapi.
Kwani yani mwanaume ambaye amemchukua mwanamke wa mtu kipindi hiki na mwanamke ambaye amemchukua mwanaume wa mtu kipindi hiki, yaani wanawezaje kuendelea kufanya hayo mambo ikiwa dunia nzima imetulia kupisha kipindi hiki cha toba?
Kaka, kuna watu wana ujukuu yani wa shetani. Shetani ana wajukuu kwenye hii dunia.
Japo kipindi hiki cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaambia kwamba mashetani wote umetiwa minyororo, lakini watu bado wapo wale mashetani wa kibinadamu. Ndo miongoni mwa mashetani wa kibinadamu mke wa Bwana Shabani. Naweza nikamuita hivyo, mashetani wa kibinadamu ni wale ambao hawana utu, kwa sababu huo sio utu, huo ni unyama.
Hawana utu, sio
Umeona bwana Ivan, huo ni unyama.
yani hata tunaweza tukasema sio mumeo, ni mtu tu baki, huwezi ukamjibu hivyo.
Brother, take it. Mtazamaji, brother na kina Zompa wameshamaliza kufuturu ambao walifunga. Next stop tutaendelea kupiga story na kuvutavuta muda. Twende saa 7 au saa ngapi?
Hapa nafikiri kwenye saa 6 7 sio mbaya, lakini pia nani tupate mawasiliano ya mshikaji ambaye anapaelewa huko.
Ah, yule boda boda.
Ya.
Una namba yake?
Tupate mawasiliano yake.
Wewe ulichukua mnaba namba yake ya yule jamaa?
Ya, kuna muda.
Mambo hii. Huyo hapa eh? Ah, tena ongea naye. Ah, sasa ongea naye mwenyewe brother.
Simu inaita yangu.
Ongea naye tu.
Eh?
Ongea naye tu.
Ah, yani ungeongea naye ingekuwa vizuri.
Jikaze blaza, zungumza tu naye. Mwelekeze tu bwana wewe.
Hello.
Halo?
Ni aje?
Habari?
Shwari vipi?
Shwari. Niambie.
Upo pande zipi saizi?
Hapa mimi nipo mtaa Mwananyamala Manjuju hapa.
Unaweza kuja nyumbani kwangu afu tukaondoka wote ukanipeleka sehemu hiyo.
Hapa mimi kuna kazi moja hapa nafanya, labda hapa nikuletee boda yangu hapo, kuna boda atakuja kukufuata hapa.
Nakuomba bro, naomba uje wewe. Nakuomba. Ndio maana nikakupigia wewe.
Sasa brother, mimi kuna kazi namalizia, labda nikimaliza nitakucheki, lakini yani kama una haraka sana, ngoja, kama una haraka sana brother.
Unasikiliza? Nisikilize.
Bwana mwelekeze.
Yaani umesikia kaka? Ni kwamba hivi mimi naitwa Ivan. Sio unanipata? Unanipata?
Nakupata ya nakupata.
Sasa ni kwamba tayari tuko hapa na brother eneo la tukio na tunataka tukaone huo ukweli ni upi, kwamba kweli yupo eneo ambalo umelisema au la. Nakumbuka tayari ushachukua 150,000. 150,000 ni hela nyingi sana, au sio? Basi jaribu kutupa ushirikiano huu wa mara ya mwisho, tupeleke hilo eneo la tukio.
Huyu una hatari.
Umesikia?
Sasa brother, huku sikia, mimi nina kazi sasa hivi, ndio maana nakwambia hivi, kuna boda boda yangu hapo, yeye anaelewa mazingira yote.
Kia, gharama hiyo sisi ya kazi tutalipia, au unaogopa?
Sisi tunaenda saa 6.
Ya. Mwambie sisi tunalipa kila kitu.
Alafu sisi hatuendi sasa hivi, tunaenda baadaye saa 6, yani maana yake huku tutatoka saa 5. Kwa hiyo mpaka muda wote utakuwa umeshamaliza kazi yako.
Fresh, nikimaliza nitakucheki bro.
Ah.
Au shushushu anaogopa kushushuliwa.
Yaani umesikia? Twenzetu basi, hiyo si huo muda utakuwa ushamaliza au kuna kipingamizi?
Sisi tunalipia, tunalipa ile masuala nauli, mwambie tunalipa fresh.
Fresh bro, kwa baadaye nikimaliza nitakucheki.
Usije ukatuingiza nani mitini bro.
Hapo au shushushu anaogopa
Hapana, usijali, baadaye nikimaliza nitakucheki, usijali.
Ndio anaogopa.
kushushushu. Anaogopa.
Ah, poa. Utanicheki au mimi nikucheki wewe?
Nitakucheki mimi.
Ah, basi poa, hamna noma.
Hapo.
Sisi ndo tumcheki yeye. Sisi ndo tumcheki yeye.
Hamna hata sisi yeye akitucheki sisi hamna.
Hamna ukifika kama hajatucheki sisi tunamcheki.
Muda ukifika hata kama hajatucheki tunamcheki.
Au ukute shushushu anaogopa kushushuliwa.
Eh bana, huyo ni bodaboda ambaye alimpa taarifa brother ya eneo ambalo alikuwa anampeleka mke wake. Tunasubiria saa 5 tutatoka hapa kuelekea huko Mwananyamala huko ambako amesema, tukaone ukweli ni upi. Kumbuka brother anapitia matatizo mengi, lakini mke wake anashindwa kumthamini. Mimi naitwa Ivan Oneseven, niko na Zompa Media, bila kusahau oili chafu, mzee wa kuchafua. Bana mtazamaji, tupo mitaa ya Mwananyamala, tumefika huku kidogo, huku kuna tisha sana na ni usiku. Zompa fresh.
Ya. Kama kaa ndugu yangu.
Ehe, yule jamaa bodaboda alituonesha na ametufikisha hadi hapa, ila amekataa kurekodiwa na amekataa kufika eneo la tukio, hataki ushahidi.
Ya, hataki ushahidi mshikaji.
Lakini sisi kwa kuwa tumekula kiapo na tulazima tumsaidie huyu brother wetu.
Ya.
Eh? Brother, naomba uwe makini kwa sababu wewe mwenyewe hali yako tunaiona
Naam. Ya, nitajitahidi.
Uko fresh brother, lakini yani uko fresh kabisa.
Nitajitahidi. Mimi niko poa.
kabisa.
Amina, amini kwa sababu sisi tupo hapa. Kwa huku
Hakuna kibaya
Ah, issue sio kupo, issue fumanizi baba.
tunapoenda kuna watu wawili.
Mtu anaweza kaondoka na panga nini vita, wewe unaenda na kisu, mtu anakuja na bunduki.
Sawa, mimi nina imani kwa sababu tuko wawili, mutalenti anajiweza kila hali.
kidali, kidali ona.
Mtazamaji,
Hii bakora inakuwa silaha.
mwendo wa ngili, meno nje, mkia juu.
Kwa tunamlinda mwanetu, hana shida.
Kameramani kuwa makini.
Huruma sio mali.
Sikia sasa mwanangu, njoo kwanza.
Ndio.
Hapa lazima tuangalie jinsi ya kwenda, kwamba je, tutangulie kwamba sisi mshikaji tumwache kwanza.
Ah, lazima si tutangulie, kwa sababu huyu jamaa inawezekana anafahamika na huyo mshikaji kibenteni au huyo nani mke wake.
Tuwe mbele.
Kwa hiyo si tutangulie.
Kwa lazima sisi tuwe mbele. Jamaa.
Ndio umenipata?
Sasa mshikaji tumweka wapi? Maana nyumba ile pale. Nyumba ile pale mbele.
Sikia, huyu mshikaji abaki nyuma na mmoja, afu wawili watangulie.
Kwa tutangulia sasa, tutangulia.
Nyinyi tangulieni.
Brother, futari si umeshiba fresh brother?
Mimi niko vizuri. Namshukuru.
Sikia, wewe sikia, Mutalent wewe tangulia.
Sitangulia.
Wewe ndio sikia, wewe ni mtu mwenye roho mbaya.
Mimi tangulia.
Wote tunakuambia.
Nikalianzisha vurugu.
Wewe nenda. Wewe si meno mje mkwani.
Meno nje, mkia juu, mwendo wa ngiri.
Yaani Mutalent anasema kabisa nikaanzishe vurugu. Kwa sio kuzungumza, ila na kuanzisha vurugu jamani.
Sasa tukimkuta tunazungumza nini? Yani nyewe wenyewe semeni, yani tunamkuta binti
Nasikia?
Story zisiwe nyingi, story nyingi, twende Mutalent.
tunazungumza nini? Tuondoke ndio, twendeni.
Sasa wewe unatangulia, sisi tunabaki na brother, juu brother eh.
Nyewe wawili ndo mnabaki. Mimi naenda peke yangu.
Usikia wewe tangulia na sompa.
Poa.
Mimi peke yangu sasa, hata peke yangu.